Like to welcome Nancy Sumari for a welcome note, lakini pia a book launch speech ambayo itatupa mwanga kwamba leo tuko hapa kwa ajili ya nini na what was the inspiration behind kuwa na kitabu hiki leo. Nancy, karibu sana.
Nyota Yako ni kitabu ambacho kinamlenga msichana katika jamii yetu ya Kitanzania. Kitabu hiki kimeandikwa katika mfumo wa simulizi inayolenga kumfananisha binti wa jamii yetu na baadhi ya mashujaa wanawake wa nchi yetu ambao wameonyesha uwezo na upekee katika nafasi zao kwenye jamii. Kitabu hiki kinadhamiria kuhamasisha mabinti kutaka kudhamiria zaidi kwenye maisha yao, kutimiza malengo na ndoto zao kama jinsi wanawake kwenye hichi kitabu walivyojitahidi na hatimaye kufanikisha ndoto zao. Malengo ya kitabu hiki ni kueleza umuhimu wa nafasi ya mwanamke kwenye jamii ya Kitanzania, uwezo wetu kama watoto wa kike, madada, shangazi, mama, umuhimu na namna ya kujithamini na kujitambua, pamoja na kuweka malengo, ndoto na maazimio kwenye maisha yetu kama wanawake wa Kitanzania. Kinaonyesha umuhimu wa kujiamini na jinsi ambavyo uamini wa mtu unaweza kumpeleka kutimiza ndoto zake, pamoja na kuimarisha na kujiimarisha na umuhimu wa elimu kwa msichana na kwa maendeleo ya nchi yetu. Hiki kitabu nilipata idea ya kuandika baada ya kuzungumza na wanawake wengi, marafiki, ndugu zangu, na kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwakumbuka, kuwasherehekea na kuwatambua wanawake wengi kwenye jamii zetu, wadogo na wakubwa. Nimalizie kwa kusema tu kwamba quote ya Kiingereza ya Biblia inasema, "I am pressed to the mark for a prize of a higher calling." Kila mtoto anapozaliwa duniani hapa amezaliwa kufanikiwa. Amezaliwa kama nyota inayong'aa. Ana kila sababu ya nyota yake kung'aa. Hivyo naamini na ni matumaini yangu kwamba hichi kitabu kitawasaidia wasichana kung'arisha nyota zao. Asanteni sana. Nachukua nafasi hii kumkaribisha mwanamke ambaye ni kama ni shujaa kwangu, kwa jamii yetu, aje atueleze machache. Nilipata nafasi ya kuongea naye kwa urefu kidogo jana, akawa ananiambia kwamba every child is born brilliant, na hivyo akakifurahia sana hichi kitabu. Ni mwanamke ambaye pia nimemwandika kwenye hichi kitabu na atatupa maneno machache kuhusiana na yeye, maisha yake, na atatuhamasisha pia naamini. Karibu Profesa.
Mimi sijui niseme nimepata bahati au imetokea tu kwamba nimekuwa mwanamke wa kwanza Mtanzania daktari, na nilipata degree yangu ya kwanza MD mwaka 1969. Nadhani wengine probably hata mama zenu nimewazalisha. Some of you are my children. I attended to your mothers in 1970 when I was working at the maternity unit, maybe. But a lot of you who are here this afternoon, this morning, are probably my grandchildren. Kwa hiyo ninafurahi sana kuona kwamba leo hii mambo yamebadilika sana sana sana. There are probably more than 1,000 women doctors in this country now. Ni jambo la kufurahi sana. You're not just there performing like a doctor, no. You are there, you are doing your work with love, with passion, with interest, with commitment, and all. Yeah! You see, this is exactly how it is. Unaweza ukasikia mtoto wako. This one is too small, but for 3 years old, this is the best book. A baby's brain matures at the age of 9 months. By the time it's 1 year, it's done.
Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kumpongeza my girl, my friend, my sister Nancy kwa hatua hii ya leo. Ni ameanza kuota siku nyingi kuwa na kitu kama hiki, kwa nia kwamba ni fursa ya yeye kutumia sauti yake, kutumia jukwaa alilonalo, jukwaa alilopewa, kuweza kuwahamasisha na kuweza kuelezea hadithi za wanawake wengine walioweza kufanikiwa na kutengeneza njia kwa ajili ya wasichana na kwa ajili ya wanawake kama yeye. Leo hii tuko hapa, Nancy, Rebecca, Faraja, Chau, tunajivunia wanawake waliotangulia na kutengeneza njia kwa ajili yetu. Tunajua kwamba inawezekana. Tunajua kwamba tukitembea katika njia zao, tukipita katika hatua zao, sisi pia tutafanikiwa. Kwa hiyo nampongeza sana, so much. She is happy, I know she's excited, she's nervous. It's such a big day for her. It's true, you see? It's such a big day for her. Na najua kwamba ndio ameanza safari nyingine, kwa sababu kama alivyosema Rebecca hapo mwanzo, haishii hapa, ana mpango wa kwenda mbali zaidi, kuhamasisha watu wengi zaidi ili nao pia wajumuike katika kutimiza ndoto zao na kuwa nyota na kung'ara zaidi. Kwa hiyo nampongeza, naomba tumpigie makofi mengi sana.